Hey, inakuwaje mazee? Karibu kwenye episode nyingine ya Bongo Talk Podcast. Na comment unaangalia kutoka wapi, like video, share pia na kwa watu wengine ili waione. Na appreciate watu wote mnao comment, najaribu kusoma comment zenu zote, mnaangalia from all over, ingawa mpo wengi but I know mnaangalia kutoka South Africa, China, Marekani, wengi wengi na sehemu nyingi za Tanzania. So niliweka box ile la maswali Instagram kabla sijafanya hii video leo, nikasema mweke topic na maswali ambayo mnataka tuongelee. So nitaanza na hayo chap chap kabla sijaenda kwenye vitu vyangu personal, kabla sijaenda kwenye vitu vya utani utani, michapo michapo, nitaanza na maswali yenu. Na of course maswali siwezi kuchukua yote kwa sababu kwenye Instagram mko wengi kuliko YouTube. Nitachukua maswali machache ambayo nahisi watu wanauliza mara nyingi nyingi. Na swala la kwanza, kuna mtu anataka kujua faida na hasara za kujiunga na jeshi la Marekani. So as usual nitakujibu hivi for the best of my knowledge. Siwezi kuambia mimi ndio expert wa haya mambo, na kujibu kulingana na experience yangu mwenyewe. Kuna watu wanajua zaidi, sometimes wako willing kushare information, watu wengi hawapo willing kushare hizo information. Mimi nakwambia tu kulingana na experience yangu. So faida na hasara za kujiunga na jeshi la Marekani, na assume so wewe ni Mtanzania, so let's say una green card huko Marekani na unataka kujua ujiunge jeshi la Marekani ama usijiunge jeshi la Marekani, kuna faida gani na kuna hasara gani? First of all, inategemea wewe mwenyewe ni mtu unayependa mambo ya jeshi ama ni mtu unataka kutumia jeshi kupata benefits fulani, faida fulani, kwa sababu kuna categories za watu tofauti tofauti. Kuna mtu anajiunga jeshi kwa sababu ni mura mura bana, sisi mura mura, yeye ni mtu ambaye jeshi liko damuni, anapenda jeshi. Kwa hiyo hata haijalishi ni jeshi la nchi gani, angekuwa nchi yoyote, akiwa Tanzania, akiwa UK, akiwa China, akiwa US, ikitokea opportunity ya kujiunga jeshi, huyu mtu angejiunga. Kuna watu wa hivyo. So mtu wa hivyo faida na hasara zake ni tofauti na mtu huyu mwingine ambaye anataka kujiunga jeshi kwa sababu ya kupata benefits fulani. So sijui tuanzie na faida na hasara. Nafikiri tuanzie faida kwanza. Good news first and then tuende kwenye bad news. Good news, ukijiunga jeshi la Marekani, let's say wewe ni una green card tayari. First of all, hiyo ndio criteria ya kwanza anaangalia. Wewe ni mkazi wa kudumu wa Marekani? Yes, okay. Unaweza ukajiunga Army, unaweza ukajiunga Navy, unaweza ukajiunga Air Force, unaweza ukajiunga Marines. So majibu nakupa mimi ni mambo ya Army kwa sababu mimi nilijiunga kwenye jeshi la nijiunga Army. So faida ya kwanza kwa mfano mimi sasa sikujiunga kwa sababu napenda mambo ya jeshi kiivo, nijiunga kwa sababu ya faida unazopata ukiwa jeshini. Ngoja nijaribu kuongea Kiswahili tu nisiwe nichanganye na Kiingereza, cause nikichanganya nachanganya mafaili. Nitajaribu kuongea Kiswahili sanifu. Faida ya kwanza, unakuwa raia wa Marekani. Kuna watu ukiwa na green card, green card yako ina wakati fulani, ina timeline. Una green card kwa mfano kama umeoa utapewa miaka 2, then uka renew upewa miaka 10, then uende tena ndio wakupe raia, uwe passport uwe raia. Faida ya kwanza kujiunga jeshi ndio hiyo. Kama umepata green card yako, kwa mfano mimi nipata green card mwezi wa 5, mwezi wa 7 nikaenda kwenye ofisi nikaanza kutafuta ma recruiter, mwezi wa 7 nikawa nimesha pass ile mitihani, nimesha kuwa recruited. Mwezi wa 9 nikaenda mafunzo. Mwakani mwezi wa 5 wa 6 nikawa nimemaliza mafunzo. Kwa mafunzo, nimemaliza mafunzo, nimerudi kituoni kwangu na barua inayosema huyu mtu, hii barua unapewa, unapeleka uhamiaji, na uhamiaji inatakiwa wakupe passport yako ndani ya siku 60 nafikiri. Siku 60 ama siku 90. Kwa hiyo look, ule msafara wa kusubiri mambo yako ya green card yakae sawa, sijui upewe miaka 2, miaka 10, then ndio uwe raia, Unakuwa umeskip hiyo line yote kwa sababu tu umejiunga jeshi, kwa sababu huwezi kuwa mwanajeshi alafu una green card. Ukiwa mwanajeshi maana yake lazima uwe raia wa hii nchi ili uwe mwanajeshi. So tunakupa uraia ili uwe fully uweze kuserve nchi. Wewe hawezi kuwa na raia uko sehemu nchi mbili mbili, no. So hiyo ndio benefit ya kwanza. Kama wewe ni raia tayari ama hujali mambo ya kuwa raia, benefits nyingine ni utalipiwa shule, na hakika ni majeshi, na naongelea hivi kwa experience yangu, ni watu mtu anauliza, na hakika majeshi ya nchi nyingi duniani yana benefits almost the same. Kama bado uko shuleni utalipiwa shule, more than likely utakuwa bado shuleni. So kulipia shule kuna, so nitajibu kifupi sana. Kuna kwenye benefits za shule zinatofautiana. Kuna unaweza ukapata ambao wanakulipia full tuition, unaweza ukapata ambayo wanakulipia asilimia kadhaa, unaweza ukapata ambayo inakulipia wewe na familia yako nzima kama bado wako shuleni. Unaweza ukapata ambayo unaweza ukaitransfer hata kama ni ya kwa benefit, hiyo benefit ni ya kwako ya kulipiwa shule ile, unaweza ukaitransfer ikaenda kulipia watoto wako. Kwa hiyo kuna mambo ya shule pia. Kuna mambo ya benefit nyingine ambayo ni kubwa ni mambo ya insurance, inaitwaje kwa Kiswahili? Bima. Bima, mambo ya bima ya afya. Bima ya afya ukiwa Marekani ni very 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 expensive. Kama unalipa peke yako kutoka mfukoni, it's very expensive. So ukiwa jeshini unasahau mambo ya kulipa bima peke yako. Actually ukiwa jeshini unatakiwa kila baada ya miezi 3 ukachekiwe meno, ukachekiwe macho na masikio kama sijakosea. Kuna vitu lazima ufanye check up ukiwa jeshini, na kama haupo jeshini wewe ni raia wa kawaida, inatakiwa ulipe kwa pesa yako mwenyewe ama utumie insurance ya unaolipia, bima unaolipia wewe mwenyewe. Ila ukiwa jeshini unatumia bima ya jeshini. Na Marekani kuugua sio cheap. Ukiugua kwenda hospitali ni very expensive. So na tena ukiwa na familia ndio inakuwa even better, kwa sababu ukiwa na familia, najua mtu sergeant wangu ana watoto watano. So una watoto watano, kama unalipia bima peke yako, inatakiwa ulipe bima ya watoto wote watano. Ila kama uko jeshini, bima yako tu ile ina cover watoto wote watano na mke wako. So bima ni benefit nyingine. Oh, faida nyingine ambayo ni kubwa ni kwenye mambo ya credit, kwenye mambo ukitaka kununua nyumba, ukitaka kununua gari, kwa sababu tu wewe ni mwanajeshi na kuna benki fulani ambazo zina save veterans, zina save wanajeshi, zitakusaidia, zitakuaid kupata hiyo mikopo ya nyumba, mikopo ya gari, biashara na vitu kama hivyo. Na hapa naongelea ukiwa mwanajeshi, ukiwa umesha save, hauna makosa makosa, hauna sijui counselings na vitu kama hivyo. Kama una record yako iko safi, umesha save muda wa kutosha, eventually unapata hizo benefit. Kwa mfano nyumba, ukitaka kununua nyumba, kama wewe sio mwanajeshi inabidi uweke kitu kinaitwa down payment, then uangalie credit yako na vitu kama hivyo. Ila ukiwa mwanajeshi, hiyo down payment most of the time hauhitaji kulipa. Kwa hiyo wewe unachosema tu unaenda online, unatafuta nyumba unaotaka, unaenda kwenye ofisi yako jeshini, unaambia, "Hey, nataka nyumba hii hapa." Wao wata finalize kila kitu, wewe utahamia tu. Na I think also kwenye kulipia nyumba hakuna interest kama uko jeshini. Kwa hiyo kama nyumba ilikuwa ni 500,000, utaishia kulipia 500,000, hutakuwa na interest sijui ya sasa hivi nyumba ni bei kichaa, interest ziko hadi 18%. Yeah, 18 to 20. Najua mtu analipia 18%. So ukiwa jeshini, na sio tu ukiwa, hata ukimaliza muda wako jeshini, ukimaliza na hamna kitu ambacho uliharibu, kila kitu kiko clean, hata kama umemaliza then ukaamua, most of those benefits bado unakuwa nazo kwa sababu we bado ni veteran. Yeah, na mambo mengine mengi. Discounts kwenye stores, kwa sababu tu wewe ni mwanajeshi, ukionyesha kitambulisho unapata discount. Kuna sehemu kama watu ambao bado ni vijana, mkiwa mnaenda club, kuna club nyingi haulipii kuingia kwa sababu una kitambulisho na vitu kama hivyo. Anyways, so Disadvantages ama swali nilikuwa nasemaje, faida na hasara. Hasara, sidhani kama kuna hasara nyingine kubwa tofauti na kwamba unaweza ukaenda ukafa kwa sababu ya nchi ambayo hata hujazaliwa. I mean, let's be honest, hujazaliwa hapa Marekani. Mimi sijazaliwa hapa Marekani. Nchi yangu ni Tanzania, naipenda Tanzania. Ni kwa sababu tu ya maslahi unaamua ku save kuwa mwanajeshi. Ningekuwa kama Tanzania, tuchukue Tanzania kama ni baba yako, tuseme kama baba yako Tanzania angekuwa anakupatia kila kitu unachotaka, anakuaid kwenye kila kitu unachotaka na unafanikiwa, usingehitaji kwenda nchi nyingine yoyote. Ila kwa sababu baba yako Tanzania ni kuna vitu vingi yuko mzembe, kuna vitu vingi yuko slow, unaamua kwenda kutafuta maslahi sehemu nyingine. Ila haimaanishi kuwa umpendi baba yako Tanzania, na unampenda tena, unampenda kiasi kwamba utachukua maslahi sehemu nyingine upeleke kumpatia baba yako Tanzania. Even though kuna muda pia bado unampatia maslahi, ila bado hakusaidii, hata wewe hakusaidii kufanya hiyo process yako ya kumpa hiyo maslahi iwe easy. Unajua nachoongelea ni kama mambo ya dual citizenship. Kuna watu kwa sababu wanabadilisha uraia kuwa nchi nyingine, hawezi hata kufungua biashara nyumbani Tanzania kwa sababu tu baba yao Tanzania amesema ukiwa raia wa nchi nyingine basi huwezi kuwa raia wa Tanzania, wakati baba yako mkubwa pale Kenya ana dual citizenship na unaona maendeleo anayopata. Nchi nyingi ni nchi tano tu Afrika ambazo hazina dual citizenship. Sisi sijui Congo, sijui Namibia, najua ni nchi tano tu Afrika ambazo hazina hiyo dual citizenship. But anyways, tusitoke nje ya topic. Yeah, hiyo hasara ni kwamba unaweza if ukiwa mwanajeshi maana yake like the core ya kuwa mwanajeshi maana yake utapigana kwa ajili ya nchi hii. So ikitokea cha kutokea ukaambiwa hey Mr. Bwana mkubwa, tunakuhitaji uende Afghanistan kesho, guess what? Huwezi kukataa, lazima uende. Tunakuhitaji uende sijui wapi mwezi ujao, huwezi kukataa, lazima uende. Ingawa siku hizi naambia watu, siku hizi vita hazipiganiwi chini. Siku hizi vita viko tofauti sana. Ingekuwa zamani kupigana ni kulikuwa nje nje, ila siku hizi mpaka uende upelekwe sehemu ya vita, yani ni kazi sana, unless wewe ni infantry, kwa sababu pia ukiingia jeshini unaingia kwa career tofauti tofauti. Usifikiri ukiingia jeshini unaingia kupigana tu. Ukiingia jeshini kwanza kuna kazi unaenda kuomba. Kwa hiyo kazi yako wewe inawezekana wewe ni medic, inawezekana wewe ni engineer, inawezekana wewe ni mambo ya HR, mambo ya ofisini, ama wewe ni infantry. Infantry ndio wale watu ambao kazi yao ni kupigana. Wewe inawezekana uko na kazi nyingine ambayo mpaka yani ifike stage ya wewe kuwa vitani, hiyo probability ni ndogo sana. So hasara, kitu ambacho nafikiriaga sana ni ikitokea cha kutokea niko vitani, nitakuwa nafikiria damn, hapa napigania nchi ambayo, but then that's what comes with it. Ingawa hiyo pia kutokea sio mbaya. Oh, hasara nyingine labda kwangu mimi, unakuwa, so ukiingia jeshini unakuwa kwenye contract, na maana ya kuwa kwenye contract maana yake una serve hiyo contract yako mpaka umalize. So ukiwa kwenye contract maana yake unatakiwa uripoti jeshi. Kama wewe ni active, of course uko kambini from Monday to Monday. Kama wewe uko reserve, mimi niko reserve na National Guard, lazima kila mwezi kuna mafunzo yale ya mwisho wa mwezi, sijui mara moja kwa mwezi, kila mwezi lazima uripoti. Kwa hiyo unakuwa haupo free kufanya mambo yako mwenyewe. Nikitaka leo kusafiri kwenda Tanzania lazima ni plan miezi ya kutosha nyuma, niongee na kambi yangu, wasaini karatasi, nipewe ruhusa ya kuondoka, nikirudi niwaambie. Sometimes unahisi kama hauna ile freedom unayotaka kuwa nayo, ila ndo umetaka kuwa raia, umetaka passport ya Marekani, ndo vitu kama hivyo. Naamini kazi yoyote pia, hata kama ingekuwa ni kazi ya kawaida, huwezi tu kuondoka bila kuripoti na vitu kama hivyo, ila kuna ile tu kwamba lazima utoe taarifa, na mambo ya jeshini kuna ngazi, umwambie huyu taarifa itoke kwa huyu ende kwa huyu, so kuna muda it gets annoying. But overall Jeshi la Marekani sio gumu. Jeshi la Marekani ni very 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 easy. So mtu yoyote ambaye namshauri, tena nawashauri sana watu ambao wana green card na bado ni wa vijana wadogo, miaka 20, miaka 18 mpaka miaka, kwa sababu unaweza kuingia ukiwa miaka 18, miaka 18 mpaka miaka 25 una green card na unajiuliza uingie ama isiingie, 100% ingia, itakuwa very beneficial kwako. Ukitoka una hizo benefits zote, ukifikisha miaka 30 unaweza kuchukua mkopo wa nyumba, mkopo wa biashara, una maisha yako yatakuwa set mapema. Hata ukiwa miaka 30 bado I feel like bado una muda, kwa sababu kuna watu wengi ambao nilivyokuwa mafunzo nakumbuka kuwa na Afrika kama watatu. Mmoja alikuwa Mghana, wawili walikuwa Nigeria. Mmoja alikuwa Mghana, mwingine alikuwa Mkongo, mwingine Mnigeria. No, mmoja alikuwa Mghana, Mcameroon na Mnigeria mmoja. Na wote walikuwa miaka 32, 33, nafikiri mwisho ni 35. Walikuwa 32, 33. Kwa bado una muda, jiunge jeshi by all means. Kama wewe ni mtu ambaye uko independent, hautegemei msaada kwa baba na mama na vitu kama hivyo. Kama unatafuta easy way out, jiunge jeshi. Wanawake na wanaume, jeshi la Marekani sio gumu. Sio gumu kabisa. Sio kama jeshi letu la Tanzania, majeshi yetu ya Afrika ambayo mafunzo ni, kuna watu wanasema kuna kutesana. Ukiwa kwenye jeshi la Marekani, kama unataka kulay low, wewe sio infantry, wewe hutaki kuwa sijui nani nani, unless unachagua kwenda kwenye hayo mafunzo. Kama unataka kuwa standard, uwe tu level ya chini, upate tu benefits zako, it's not that hard. So join by all means, okay? Tuende kwenye swali jingine. Swali jingine. Kama uko live, niko live YouTube. Kama uko live na unaangalia, niambie unaangalia kutoka wapi. Ngoja ni huyo anasemaje? Njoo Austin. Austin, Austin, Texas. Nani huyo anaitwa? Hajaweka jina lake. No. Austin bana, ngoja niwaambie. Austin ni mji mzuri. Huwa marafiki zangu wengi wako Austin. Ila wanaambia nikihamia Austin kwa stage hii niliyopo sasa hivi, nafikiri naweza nikavunja ndoa. Maanake Austin ni mji wa tech. Kuna vijana wengi, kuna chuo pia, sijui chuo gani kile, University of Texas in Austin, kipo downtown pale. Kuna wanafunzi wengi. Kwa unajua si vijana sana sana, vijana ambao tuko kwenye ndoa tuna avoid huwa kwenye miji ambayo ina ujana mwingi. Unajua nachoongelea? So nita lay low, bora nikae sehemu ambayo kumetulia kidogo, hakuna kelele nyingi. But Austin is nice. Kutembea, kuja kutembea, wana kuja kutembea mara nyingi Austin. Kuna club gani ile ya Kiafrika tunaendaga most of the time nikiwa Austin, tunaenda pale panaitwa Zola, Club Zola. Club fulani ya Kiafrika. Kuna rafiki yangu mmoja anapapenda sana Zola. Okay. Hii imetoka Instagram pia, inasema mambo yaliyokushangaza ulipofika Marekani. Mambo gani yalinishangaza nilipofika Marekani? So first, mambo mengi. Sema kushangaza. Sasa nikaa neno, sasa kama kuna mambo yalinishangaza, ila kuna vitu vingi nilikuwa mshamba bado, kwa sababu mimi ni mtoto, nimetoka Usa River Arusha. Tena sio Usa River mjini pale kwenye kituo cha basi. Natoka Usa River chini huko kwenye, mimi mtoto wa mkulima, mtoto wa Usa River mashambani kabisa huko. Bro, nilipofika Marekani, kwa ambao mko Marekani mnajua UPS. So this is funny. Mnajua UPS, UPS, UPS. Mnajua ile matruck ya UPS yale ya yanaoleta packages nyumbani kwenu. Mnajua ile rangi yake, rangi kama ya kahawa hivi. Oh, ile matruck yana rangi kama hii. By the way, huyu Kobe nilimnunua, nilienda kwenye nilienda kwa Kilimanjaro kwenye nini? Kwenye yale nataka kusema mafuriko. Kwenye zile waterfalls za Moshi kule, sijui kunaitwaje kule. Ndio huyu Kobe ametokea kule. Saizi yuko Arkansas. Anyways, nilikuwa naongea nini? Yeah, yale matraki ya UPS ambayo yana rangi kama hii. Unajua nilivyokuja nilikuwa nafikiri for some reason, kwa sababu ni rangi hii imefanana na kahawa, nilikuwa nafikiri ni matraki ya kahawa.
For a really long time nilikuwa najua yale matruck yanasambaza kahawa. Siku moja niko na mshikaji wangu namwambia, mbona, so kwa sababu niliona nikiwa na rafiki yangu, niliona liko sehemu za ambayo hamna maduka kabisa, like somewhere deep in there. Nikamuuliza vipi, mbona hii inapeleka wapi kahawa? Jamaa akacheka kinoma akasema, bro, hiyo ni matraki ya barua na packages. Oh, kitu kingine ambacho nilikuwa mshamba, nilishangaa sana nilivyofika. Mind you, ilikuwa ni 2016 na nimetokea Usa River Arusha. So hivi vitu nilikuwa sivijui kabisa. Na kabla sijaja huku nilikuwa sijasafiri sehemu nyingine, niseme hivi vitu vilikuwa kawaida kwangu. Mnajua drive through. Drive through. You know drive through? Kwenda McDonald's, kwenda wapi, kila sehemu kuna drive through. So family friend mmoja ambaye ndo alinipokea. Tumefika tu kabla hata tujafika kwenye apartment, niko kwenye gari yake, kapita drive through ya Sonic nakumbuka kununua some shake. I think it was shake or something. Then I was so surprised kwamba unajua Sonic unavyoweza kubonyeza, unajua Sonic unaweza kubonyeza order yako pale, ukaweka order then wanakuletea. So the whole time I was very very surprised kwamba unaweza ukafanya hivyo. Pale akamuuliza, so wanakupatia bure? Yaani unalipaje lipaje hapa? Yaani unapita tu, hauhitaji kushuka kwenye gari kwenda ndani kuchukua oda yako. Yaani una drive tu, unapita, unabonyeza bonyeza, afu unapewa oda yako na kuondoka. That was very surprising. Kitu kingine kilichokuwa surprise ni, anyways, mambo mengi, vitu vingi ambao ukifikiria sasa hivi ni vitu vya kijinga, but kama hujatembea sana na unafika mahali, of course mambo mengi yatakuwa very surprising. Una uelewa gani kuhusu siasa? Maana niliona unaongelea negative sana kazi za bunge. Wait, what? Lini hiyo? Una uelewa gani kuhusu siasa? Maana niliona unaongelea negative sana kazi za bunge. Oh, nimekumbuka. Nilikuwa naongea na EBM kuhusu mambo ya dual citizenship. So I guess ndicho unachoongelea hiki unachosema, unavyosema nilikuwa naongelea negative. Sio kuongelea negative, ni kukosoa. Unajua sisi tunapenda kuogopa watu ambao wana authority, tunaogopa serikali, tuna nidhamu ile ya woga, na ndio maana hatuendelei. Tuna nidhamu ya woga. But sina experience yoyote na mambo ya siasa. First of all, I don't like siasa. Sipendi siasa, sipendi wanasiasa. Siasa, especially siasa za nchi yoyote ni kama mob. You know the mob life? Wanasiasa, they are mobs, they are mobs. Ni ama itu sipendi kama siasa. Sipendi hata kuongelea siasa. Nilikuwa naongea na mtu juzi namwambia, listen, can you imagine? Nilikuwa na drive na mtu naambia, so unaona hizi infrastructure za huku, hizi flyovers, hizi barabara, okay, so pause. Can you imagine kwenye nchi yetu this is a, this, yeah, hizi infrastructure unaoiona hivi, hizi barabara, hizi flyover ambayo kwetu hatufikii hata 0.01 ya infrastructure za huku, ila tukiweka flyover moja it's a bragging point kwenye election. Yani nikiwa msanii, eti msanii, nikiwa mwanasiasa wa nchi yangu, baba yangu Tanzania, nikiwa mwanasiasa pale, kipindi cha uchaguzi ikifika, naenda kuomba kura, nitawaambia watu, mkinichagua mimi nitawajengea barabara, mkinichagua mimi nitawajengea mashule, nitawajengea hospitali. Can you imagine? Tunaishi nchi ambayo vitu ambavyo wanasiasa ama serikali it's supposed to do ndio vitu ambavyo tunaambia wananchi eti mkinichagua mimi nitafanya. Na wananchi wanafurahia mkifanya vitu kama kujenga barabara, na miundombinu, barabara, shule na hospitali. And that's it. There's nothing extra. Wananchi wasema tunamchagua huyu kwa sababu akiwa kiongozi alitujengea barabara mbili tatu. Listen. That to me, that is so stupid. Kwa sababu ni kama vile we ni baba na mtoto, alafu una brag kwamba utampeleka mtoto wako shuleni. Does that make sense to you? Kwamba wewe mwanasiasa, wewe serikali, ni kazi yako kujenga hizi infrastructure. You are supposed to do that.
So usije ukatuambia sisi kwamba eti mmeona hivi vitu nilivyojenga, mmeona hizi nitafanya hivi. You are supposed to do that. That's your job. Mwananchi sikashalipa kodi. Hizi resources za nchi nzima, wewe si ndio unaziongoza, wewe si ndio unajua hela iko wapi. You are supposed to do that. So kwako wewe kuja kwetu kubrag kwamba umejenga barabara, umejenga shule sijui na hospitali, ambacho pia hamfanyi, but I'm just saying, just imagine ukijenga barabara moja mbili, mna brag kwamba umejenga barabara. Bro, you're supposed to do that. Just shut. Hicho sio kitu cha kuombea kura. That's my point. Kuna vitu ambavyo nisikia vile extra, mtakiwa mwasikilize watu mseme okay, umesema utafanya nini, utabadilisha vitu gani, katiba hii ipo ya mwaka gani, kuna vitu gani vya kutoa ASAP. Sio kila kitu lazima oh, mwaka jana mmeunda kamati ngapi? Oh, kila kamati imetumia shilingi ngapi? Oh, mwaka jana mmeunda kamati kama 100 ambazo in total imetumia kama bilioni kadhaa. Ah, no, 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 listen. Mkinichagua mimi, mambo ya kamati yote tunaweka pembeni. Kamati wanafanya kazi free actually, kwa sababu ndio kazi wako serikalini, wanalipwa mshahara wao wa kawaida, that's enough. You know, vitu vidogo vidogo kama hivyo. Ila point yangu ni kwa nini? Point yangu, sipendi siasa kwa sababu wananchi wengi bado wako nyuma na uelewa wa siasa. Sio kwamba mimi najua anything kuhusu siasa, but I just don't like it. The whole scene of siasa ya Tanzania siipendi. I don't want to be involved. Imagine upinzani. Enzi hizo wakati nakuwa kulikuwa na vyama vingapi? Kulikuwa na Chadema, kulikuwa na CUF, kulikuwa na CCM, kulikuwa na NCCR, kulikuwa na sijui TLP. Hao wote walikuwa actually hivi ni vyama vilikuwa vina nguvu. So kwenye uchaguzi people feel like they have option. Kuna option, na wanasiasa walikuwa wanahakikisha wana sera ambazo siku hizi upinzani ushakufa. So tunaenda wapi? Tunaelekea wapi? Huh? Anyways, tusifanye hii episode iwe ndefu sana. Ngoja niangalie kwenye live wanasemaje na kucheki. Okay. Yes, angalia DM zako. Yeah bro, nitajaribu kuangalia DM. Nitajaribu kuangalia DM, nitakujibu. Okay. Anyways, see you next time. Subscribe. Nitajibu maswali mengine zaidi kwenye episode inayofuata weekend ijayo, manake I'm trying to put my stuff together. Wiki hii ilikuwa busy. Wiki hii ilikuwa very busy. Wiki hii ilikuwa very, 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 very busy. But shukrani kwa kuangalia. Make sure na comment uko wapi, subscribe, share pia video kwa mtu mwingine, na tutaonana next time.